Ikiwa anatarajiwa kufika pale kwenye kaunti ama kwenye bunge la kitaifa katika ama mbele ya kamati ya Kawi kujibu maswali kuhusiana na utata huo. Tutakuwa tunaungana na mwenzangu Emmanuel To ambaye amekita kambi maeneo yale. Kumbuka kumekuwa na utata kuhusiana na ununuzi wa mafuta humu nchini, tukiona vile vile upande wa upinzani ukijitokeza na kukashifu mkataba ama mikataba ya ununuzi wa mafuta iliyotiwa sahihi na serikali ya Kenya Kwanza, ikisema kwamba huenda kukawa kuna utapeli katika mikataba hiyo, na vile vile kuwepo kwa mfanyabiashara huyu na utata huo wa ununuzi wa mafuta pia kumekuwa kigonga vichwa vya habari. Nafikiri mwelekezo wangu ananiarifu kwamba To huenda yupo tayari. Naam, samahani, Daniel Kariuki yupo tayari katika bunge la kitaifa kuweza kutupatia muktasari wa matarajio ambayo yanatarajiwa mbele ya kamati hiyo ya Kawi atakapofika hapo mfanyabiashara huyo. Kariuki, unanipata vizuri? Hali ipoje? Matarajio ni yapi? Na vile vile joto lipo katika kiwango gani sasa hivi nchini? Kariuki, unanipata vizuri? Naam, Daniel Kariuki, unanipata vizuri? Tupatie muktasari wa matarajio katika bunge la kitaifa ambapo tunatarajia kwamba mfanyabiashara Ann Njeri anafika mbele ya kamati ya Kawi kama ilivyokuarifu awali kujibu maswali kuhusiana na utata wa ununuzi wa mafuta wa shilingi bilioni 17. Naam, sijui kama bado Kariuki yupo ama tumempoteza. Naarifiwa yupo. Kariuki, kama unanipata vizuri, tupatie taarifa kuhusiana na hayo ambayo yanatarajiwa bungeni hii leo.
Asante sana. Umesema kweli kabisa kwamba tulitarajia mfanyabiashara Ann Njeri kufika kwenye kamati hiyo ya Kawi, lakini ninapozungumza ni kwamba hajaweza kufika, ila ameweza kutuma barua kwa kamati hiyo na kuelezea kwamba hangeweza kufika kwenye mkutano huu wa siku ya leo. Kumbuka swala hili la mafuta, uagizaji wa mafuta hapa nchini limekuwa jambo ambalo limechukuliwa kisiasa ama limewahusisha wanasiasa sana. Nimepata kuona kiongozi wa Azimio ambaye ni Raila Odinga na amezungumzia swala hili la mafuta kwa kina sana, na hata tumemsikia akitaka mawaziri, waziri wa Kawi Davis Chirchir, vile vile waziri wa fedha Ndung'u kujiondoa mamlakani, na akisema kuwa waliweza ama wameweza kufanya fedha za umma zikapotea na kufujwa. Basi akiwataka wawili hao kujiuzulu. Na tumepata kumwona hata Rais William Ruto akizamia swala hili la uagizaji wa mafuta hapa nchini na hata kusema kuwa kuanzia mwezi ujao bei ya mafuta itaweza kushuka. Lakini haya yote tu, kila wakati tunasema wakati siasa zinaanza kushika kasi, basi ukweli lazima unatafutwa kwa kina, na ndio maana basi kamati hiyo ya Kawi ilikuwa imeweza kumwalika mfanyabiashara huyu Ann Njeri kuelezea kwa kina kuhusiana na uagizaji huu wa mafuta hapa nchini. Mafuta haya ambayo yalikuwa ni ya takriban kima cha shilingi bilioni 17 hivi, na kumbuka alikuwa ameshafikisha kesi mahakamani akitaka mafuta kutotolewa kwenye meli iliyokuwa imefika hapa nchini, na tunaarifiwa kwamba ama ripoti zinaarifu kwamba kuna kiwango fulani cha mafuta ambacho kiliweza kutolewa kwenye meli hiyo, na basi kumekuwa na nipe nikupe hiyo vuta nikuvute kuhusiana na haswa mafuta haya ni ya nani. Na mwenyekiti kwenye kamati hiyo ya Kawi aliweza kuzungumza na kutuelezea mawili matatu kuhusiana na matarajio yao ambayo alikuwa nayo siku ya leo, kwamba Njeri angeweza kuweka bayana kuhusiana na swala hili la mafuta. Hebu basi tuweze kusikiza matamshi ama ripoti yake mwenyekiti wa kamati hii ya Kawi ya Bunge.
One Miss Ann Njeri Njoroge of Ann's Imports and Exports, to appear before this committee to shed light on some matters that are of national interest regarding the now famous 17 billion oil import. Particularly, the committee sought to understand the country of origin of the consignment, the intended destination of the consignment, ownership of the consignment, including documentation and support, and any other particulars on the consignment that she would wish to share With this committee. Honorable members, late in the evening, we received a letter that signed by Diro Advocates, and it reads as follows: Meeting with the Departmental Committee on Energy regarding the disputed oil consignment. The above subject and your letter dated 17th November 2023, referenced as NA/DDC/Energy/CORR/2023 refers. It is with humble regret that our client, Ms. Ann Njeri Njoroge of Anne's Imports and Exports Enterprises Limited, will not be able to make it for the invitation to meet the Departmental Committee on Energy regarding the disputed oil consignment, as she is indisposed and immobile. She will, however, be available.